Mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, mezani kwetu zimetufikia taarifa ambazo sio nzuri, taarifa za msiba zinazomhusu msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego. Taarifa hizi zimeripotiwa Novemba 21, 2019. Ila pia mtazamaji wangu nikukumbushe, ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata zote habari ambazo zinatufikia hapa ndani kwa wakati, inakubidi uweze kusubscribe. Chini ya video kwako yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unayabonyeza then itakupa alama ya kengele. Ile kengele unaibonyeza tena, unakuwa umeshawasha notification, utakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata zote habari ambazo zinatufikia hapa ndani. Novemba 21, 2019 zimetufikia taarifa ambazo sio nzuri, taarifa za msiba ambazo zinamhusu msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego, na taarifa hizo zimeweza kutrend sana katika vyombo vingi vya habari, lakini pia katika mitandao ya kijamii. Kama tunavyotambua ni kwamba hakuna mtu anayependa tatizo au msiba, na vile vile inavyotokea kwako mwenyewe au kwa mtu wako karibu au yule wa damu yako, basi inakuwa na maumivu fulani makubwa sana pia ndani yake. Kwa pamoja tunasema rest in peace, lakini pia apumzike kwa amani mwenetu, kwa sababu ni njia yetu sote na kila mmoja inabidi pia aweze kuonja umauti. Taarifa kamili ni kwamba Novemba 21, 2019 zimeripotiwa taarifa za kufariki dunia mtoto wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Nay wa Mitego. Imeripotiwa kwamba hapo nyuma kidogo msanii wa muziki wa Bongo Flava Nay wa Mitego alitarajia kupata mtoto, lakini kwa bahati mbaya, au unaweza kusema kwamba kwa mapenzi ya Mungu, mtoto huyo alifariki dunia pindi mama yake alipokuwa anajifungua. Inadaiwa kuwa Nay wa Mitego amesema ya kwamba mtoto yule alikuwa ni wa kike na alifariki siku ile ile ambayo mama yake alokuwa akijifungua. Angebahatika kuwa hai mpaka sasa Nay wa Mitego angekuwa na watoto wanne. Lakini all in all, kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii ni pale tu ambapo msanii Nay wa Mitego hajamtaja mwanamke ambaye aliyeweza kumzalia mtoto, lakini pia mtoto kuweza kufariki. Pia tulifanya jitihada za kumtafuta mpenzi wa zamani wa msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego ambaye anafahamika kwa jina la Nini, na yeye pia Nini ni msanii wa Bongo Flava, na kumuuliza kama yeye ndo mama mtoto huyo, lakini Nini alikanusha na kusema ya kwamba stori hizo anaziona tu kupitia mitandao ya kijamii, ya kwamba yeye sio mama mtoto huyo aliyefariki dunia. All in all, mimi niseme tu kwamba rest in peace kwa mtoto wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Nay wa Mitego ambaye ameweza kufariki dunia. Lakini wewe kama msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, una nafasi kubwa sana ya kuweza kuandika chochote hapo chini katika comment section. Andika comment yako hapo chini na sisi tutakwenda kuisoma pia. Aliyoleta taarifa hii naitwa African Ruben.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.